Duru ya kwanza ikiwa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ikiwa na alama 38 ambazo ni alama mbili pungufu ya alama aliyokusanya Miguel Gamondi msimu huu. Aidha, katika msimamo huo Yanga ilipachika mabao 28 na kuruhusu mabao 8, wakati kikosi cha Gamondi msimu huu kimepachika mabao 36 na kuruhusu mabao 8 pia. Msimu huu Yanga imefunga mabao 8 zaidi kulinganisha na mabao waliofunga msimu uliopita baada ya michezo 15. Itoshe kusema Miguel Gamondi ameanza vyema majukumu yake na matarajio ya wananchi ni kuipa Yanga mataji zaidi kama alivyofanya mtangulizi wake. Je, ni kweli Miguel Gamondi anaweza kuipeleka Yanga mbali zaidi alivyoipeleka Profesa Nasreddine Nabi? Hii tungoje kusubiri. Ilihali katika mzunguko wa kwanza uliotamatika hapo juzi, mpaka sasa Yanga wapo kileleni mwa msimamo wa NBC Premier League wakiwa na alama 40, wakati msimu uliopita Yanga walifika katika hatua hii wakiwa na alama 38. Hivyo basi kwa msimu huu Yanga wamejikusanyia alama mbili zaidi ya alama walizojikusanyia wakiwa na kocha Nabi, huku Yanga wakianza safari ya mzunguko wa pili na KMC katika uwanja wa Jamhuri kule Morogoro. Baada ya hapo ni moja kwa moja Dar es Salaam Young Africa wanaenda kukabiliana na Belouizdad katika uwanja wa Taifa, uwanja wa William Mkapa, mchezo utakaopigwa baada ya kumalizana na KMC. Kwa hivi sasa Yanga wapo full mkoko kambini, na nini kinachosubiriwa ni kwa upande wa kocha Miguel Gamondi kujua anachanga vipi karata zake katika kukabiliana na KMC katika mzunguko wa pili, na ni namna gani atavyo approach game dhidi ya CR Belouizdad. Na wanakumbuka kule Algeria Yanga walipasuka kwa goli 3-0. Hivyo basi wanapaswa kuchanga karata zao vyema wawapo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ili kuzidi kujipatia nafasi za kusonga mbele katika michuano hii.